Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala dhalimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Maashara almuslimin, tunaendelea na nasaha zetu kuzielezea miongoni mwa sababu ambazo kwamba tukijipamba nazo itakuwa ndio sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutubarikia katika kipato chetu. Na anayetuongoza katika safari hii yetu ya kuzibainisha hizo sababu si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume katika hadithi yake ambayo kwamba imesimuliwa na Anas radhiyallahu anhu atuambia mojawapo ya sababu ambazo kwamba itatupelekea sisi kubarikiwa katika kipato chetu na kukunduliwa katika riziki zetu ni kuunga kizazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, man arada au man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsaa lahu fi atharihi falyasil rahimah au rahimahu, alhadithu muttafaqun alayhi. Anayetaka, anayependa, anayetarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambarikie, amkundulie katika riziki yake, amkundulie katika biashara zake, amkundulie katika maisha yake, falyasil rahimahu, aunge kizazi chake. Na kila mmoja yuwataka, hasatan kwa namna hii yetu ambapo maisha kwetu yamekuwa magumu, maisha ni ya dhiki, kila unachopeleka nyumbani hakitoshi, kila unachopeleka nyumbani ni kidogo, ni kichache. Basi tunapotaka tukunduliwe katika riziki, tukunduliwe katika maisha, tuungeni familia zetu. Familia ni ipi? Familia ni upande wako wa babako, hiyo ni familia yako. Upande wa mamako, hiyo ni familia yako. Waunge hao. Ikiwa Allah tabaraka wa taala amekujalia mzazi wako wa kike yuko hai, mzazi wako wa kiume yuko hai, waangalie wazazi wako. Jamaa zake upande wako, upande wa mamako, waangalie, waunge. Jamaa zako upande wa babako, waangalie na uwaunge. Tukiyafanya haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatubarikia na atatukundulia katika riziki zetu. Tukiwa kinyume na haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku katika biashara zetu itakuwa ni mikosi na hasara, kwa sababu hatujafungamana na mafundisho aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kuunga familia. Mamako yuko hai, shukuru, muangalie, mtembelee, mpelekee zawadi, mjulie hali. Haitoshi kwa simu, nenda kamuone haswa. Mzazi wako kadhalika, mjulie, mtafute, nenda kamuangalie, mtembelee, keti, zungumza naye. Chochote unachoweza kumpelekea mpelekee, huna kamwangalie tu. Maal asaf, masikitiko makubwa leo kuna watu wamewafungia mdomo wazazi wao, hawaongeleshi wazazi wao, wanabifu na wazazi wao, wana hasira na wazazi wao. Watarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubariki vipi katika riziki yako? Watarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakundua vipi biashara yako? Kwa hiyo nimewaibia siri, tukitaka tufanikiwe katika maisha yetu, tukunduliwe katika riziki zetu, tuunge kizazi chetu. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.